Hapo Kakamega na kule Mombasa. Swali nasikia tunaelekea kwake Francis Gachuri.
Tunaelekea Francis Gachuri akiwa eneo la Ichaweri, kaunti ya Kiambu, ambapo atatupasha mengi kuhusu matayarisho ya uchaguzi katika sehemu hiyo ambapo ndipo kijiji anachotoka Rais Uhuru Kenyatta. Gachuri.
Naam, Swale na Jamila hapa katika eneo bunge la Gatundu Kusini, Gatundu South ukipenda, ndipo ambapo shughuli zilikuwa tele mwaka 2013 na mwaka 2017 wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anasaka uongozi wa taifa. Lakini sasa kwa sababu ni rais anayeondoka, shughuli kidogo zimeelekea katika maeneo mengine ama maeneo bunge mengine ambapo wagombea urais wanne wanatoka. Lakini kando na hayo, shughuli zinaendelea, maandalizi ya uchaguzi katika eneo hili yanaendelea, na tulipo sasa hapa ni katika afisi za DC ukipenda, ambapo shughuli zote za kusambaza vifaa vya kupigia kura zinaendelea katika eneo hili la ama eneo bunge hili la Gatundu Kusini. Kuna vituo vya kupigia kura 152 na vile vile kuna wapiga kura waliosajiliwa 79,000, na hivyo basi shughuli inaendelea katika wadi zote nne ambapo kuna vituo vya kupigia kura 152 ili kuhakikisha kwamba wenyeji wa eneo hili punde tu itakapogonga saa 12 asubuhi vituo vya kupigia kura vitakuwa vimefunguliwa, na kwa sasa utaona vimesalia vifaa vichache sana, kwa sababu mengi ya maeneo ya kupigia kura 152 tayari vifaa hivyo vimeshawasilishwa na maafisa watakaosimamia uchaguzi huo wameshaondoka. Lakini wale ambao wamesalia kama vile maafisa walinda usalama, maafisa wa usimamizi wa shughuli nzima ya uchaguzi wanazidi kumiminika hapa. Wale ambao hawajapokea vifaa vyao vya kupigia kura ikiwemo masanduku ya kupigia kura, karatasi za kupigia kura na vifaa vingine ambavyo vinaandamana na shughuli hii nzima ya kupiga kura waweze kuvichukua na moja kwa moja kuelekea katika vituo vya kupigia kura ambapo watakesha, na ifikapo mwendo wa saa 11 asubuhi watakuwa wanavipanga, kuviandaa na kuhakikisha kila kitu kiko shwari, ili ifikapo mwendo wa saa 12 asubuhi wapiga kura waanze kumiminika katika vituo hivyo 152 na kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia. Rais Uhuru Kenyatta ni mmoja wa wapiga kura waliosajiliwa katika kituo cha kupigia kura cha Mutomo, ni hapa hapa katika eneo bunge la Gatundu Kusini, na ndipo wanapotarajiwa kufika majira ya saa 4 hivi kuweza kupiga kura na kisha baadaye kurejea zake Nairobi. Lakini kumbuka, tofauti na hali ilivyokuwa mwaka 2013, 2017, hali ilikuwa ya mshike mshike, kwa sababu watu walikuwa wanatarajia wakati huo kupiga kura kwa sababu mmoja wao ama mwana wao alikuwa anawania urais. Lakini hali tofauti kidogo sasa, kwa sababu sasa ni rais anayeondoka, na bila shaka tutarajia kupata nafasi ya kuzungumza naye hapo kesho, kwa sababu wakati huo mwingine alikuwa anasaka kura, alikuwa anataka kupigiwa kura, lakini hapo kesho atakuwa anafika ili kuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanapigia wagombea urais kura katika kinyang'anyiro hiki cha kumrithi Ikulu mwaka 2022. Hivyo basi maandalizi yamekamilika, shughuli zote bomba, lakini hatujasikia lolote ambalo ni la kusitisha shughuli ya kesho kuendelea. Na walinda usalama wanasema kila kitu kiko shwari, maafisa wa IEBC wanasema kila kitu shwari. Hivyo basi wenyeji wa eneo hili wafike tu katika vituo vyao vya kupigia kura ili waweze kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia. La mwisho, Swale na Jamila, kaunti ya Kiambu ina takriban wapiga kura waliosajiliwa 1,275,000 na ni katika maeneo bunge 12. Eneo bunge hili la Gatundu Kusini ni mojawapo wa maeneo ambayo yana wapiga kura wachache. Yani Gatundu Kusini na Gatundu Kaskazini ndio maeneo mawili ambayo yana wapiga kura wachache. Maeneo bunge mengine 10 yana zaidi ya wapiga kura 80,000 kuendelea, ikiwemo maeneo ya Juja, maeneo ya Thika, maeneo ya Ruiru ambayo yana zaidi ya wapiga kura 100,000. Hivyo basi shughuli zimekamilika na maandalizi yamekamilika kaunti ya Kiambu. Linalosubiriwa ni hapo kesho saa 12 asubuhi wenyeji wa kaunti ya Kiambu ikiwemo eneo bunge hili la Gatundu Kusini kumiminika katika vituo vya kupigia kura ili wawe na miadi kwenye debe. Kwako Swale na Jamila.
Asante Francis Gachuri kutoka Gatundu Kusini kutupasha hali ilivyo hadi sasa, ambapo ametuarifu kwamba hali huko iko shwari na hakuna matatizo yote ambayo yameshuhudiwa kufikia sasa.
Naam. Na rais anatarajiwa kupiga kura hapo kesho, na Gachuri kama alivyotueleza atakuwa pale kutuletea taarifa hii.